Vyama vya wafanyikazi nchini chini ya muungano wa COTU vimeamua kwa kauli moja kuunga mkono azma ya urais wa kinara wa ODM Raila Odinga. Kwenye mkutano na Odinga katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, viongozi wa vyama hivyo wakiongozwa na katibu mkuu Francis Atwoli walimkabidhi Odinga mkataba ulioorodhesha matakwa yao. Chemutai Goin anatueleza zaidi.
Kampeni ya Raila Odinga kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ilipigwa jeki baada ya mashirika tofauti ya kutetea haki za wafanyikazi kutangaza msimamo wao.
2.5 million workers in this country have made a resolution to support fully, and I repeat, fully, Honorable Raila Amolo Odinga, the Prime Minister.
In your Baba Care, make sure that Health Service Commission is in your Baba Care so that we can do away with the strikes, doctor strikes, and even loss of employment of the nurses and doctors who go on strike. If you do that, we will appreciate.
We must create a society of conditions that will enable our people to create wealth. This is very important.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akieleza kuwa alikuwa na imani kwa upande wa Azimio utabuni serikali ijayo.
My speech, there is nothing like if. I am a bad loser. There is nothing like losing. I don't lose and I don't join any persuasions that is going to lose. I hate being weak. Nobody wants to be associated with a weak person. We are winning. We are winning. We are winning.
So we must think out of the box as a country. We must compare ourselves, benchmark ourselves with other countries and ask, what did they get right which we got wrong in Kenya? If you do that, then we'll be able to change our country. If you don't, another 50 years down the road, you will still be here, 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 here.
Baada ya kuratibu changamoto ambazo walisema mara nyingi zimechangia katika migomo, waliwasilisha stakabadhi zilizoorodhesha masuala tata ambayo wangetaka kuangaziwa na kiongozi huyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.